Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum. Mtazamaji mpendwa, utakuwa na mimi katika kipindi kipya ambacho tutakuwa tukifundishana hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutatumia kitabu cha Arbaina an-Nawawi rahimahullah. Tutakuwa tukisoma hadithi moja baada ya moja na tutakwenda katika staili ya darasa. Kwa hiyo nitakuomba mtazamaji wangu, popote pale utakapokuwa, itafute Arbaina an-Nawawi, kitabu chenye hadithi 42. Tutasoma hadithi moja baada ya moja ili tuweze kuzisoma hadithi 42 alizozieleza Imamu Nawawi rahimahullah kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa zimesimuliwa na masahaba. Kitabu hiki cha Arbaina an-Nawawi, bwana mkubwa huyu amefanya kazi kubwa sana sana sana, kazi ambayo mimi kama mimi, pamoja kuwa takuwa na umri kama huo, bado sijautumikia umma wa Kiislamu kwa chochote, na sijui nitakwenda kumweleza vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pumzi yangu, umri wangu, ujana wangu, elimu yangu nimeitumia namna gani. Lakini bwana mkubwa huyu Imamu Nawawi, bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni tochi, yeye ndiyo ramani, ndiyo dira ya madhhabi ya Kishafii. Bwana mkubwa ana mchango mkubwa sana, ana vitabu vingi ameandika, na aliutumia ujana wake vizuri sana, kiasi ambacho juhudi alizokuwa nazo na kazi alizokuwa nazo na wema na uchamungu aliokuwa nao ulimchukua muda mrefu sana kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapata muda mfupi, lakini amefanya kazi kubwa ambayo sisi hivi sasa, mimi kama mimi, sina uwezo wa kuifanya na wala sintoifikia. Rahimahullah. Ni vizuri kwanza tumjue Imamu Nawawi ni nani, tumsome nasaba yake, amezaliwa wapi bwana mkubwa huyu, na kwa sasa hivi ni nchi gani duniani. Tunaanza nasaba yake. Huwa al-imamu al-hafidhu al-faqihu Sheikhul Islam. Huyo ni imam al-hafidhu al-faqihu. Wenzetu kwa vipimo vyao kwa wakati ule, wanapofikia hatua shekhe kumwita imam, hafidh, faqih, ina maana alikuwa amefikia katika unguli wa kiwango cha juu katika fani ya dini ya Kiislamu. Ina maana alikuwa amefikia kuwa ni mtaalamu mzuri sana. Sheikhul Islam lakabu yake ni Muhyiddin, kunia yake ambaye akiitwa kwa ubaba ni Abu Zakaria, Allahu a'lam. Alikuwa na mtoto anaitwa Zakaria, Allahu a'lam, lakini ni Abu Zakaria. Jina lake hasa ni Yahya ibn Sharaf ibn Muri ibn Hasan ibn Husain ibn Muhammad ibn Jum'a ibn Hizam An-Nawawi. Hii ndiyo nasaba yake Imamu Nawawi rahimahullah. Jina lake ni Yahya. Yahya ni mtoto wa Sharaf, na Sharaf ni mtoto wa Muri, na Muri ni mtoto wa Hasan, na Hasan ni mtoto wa Husain, na Husain ni mtoto wa Muhammad, Muhammad ni mtoto wa Jumaa, na Jumaa ni mtoto wa Hizam An-Nawawi. Kwa hiyo babu yake Imamu Nawawi rahimahullah alikuwa anaitwa Muri, na babu yake wa pili alikuwa anaitwa Hasan, babu yake wa tatu ni Hussein, babu yake wa nne ni Muhammad, babu yake wa tano ni Jumaa, babu yake wa sita ni Hizam. Kwa nini ameitwa Nawawi? Wanasema nisbatan ila Nawa, ananasibishwa na kijiji cha Nawa. Nawa ananasibishwa na mji wa Nawa. Nawa ipo wapi? Wanasema wahiya qaryatun, ni kijiji min qura Hauran, katika vijiji vilivyopo katika mji wa Hauran, fi Suria, katika nchi ya Syria, Damascus. Kwa hiyo ni mzaliwa wa Syria katika mji wa Damascus, rahimahullah. Tena ni Shafi'i almadhhab, wakasema kabirul fuqahai fi zamanihi, alikuwa ndiyo gogo wa madhhab ya Kishafii kwa wakati ule akiwepo hai, rahimahullah. Huyu ndio bwana mkubwa Imamu Nawawi, nasaba yake tumeitaja. Imamu Nawawi amezaliwa mwezi wa kwanza mwaka 631. Ina maana amezaliwa Muharram, sababu Waislamu tuna miezi yetu ya Kiislamu ambayo mwezi wetu wa kwanza sisi ni Muharram, mwezi wa pili ni Safar, mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal ambao ndio huu unamalizia kwenye 28 29. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne ni Rabiul Thani, mwezi wa tano Jumada al-Ula, mwezi wa sita Jumada Thania, mwezi wa saba Rajab, mwezi wa nane Shaaban, mwezi wa tisa Ramadhan, mwezi wa 10 Shawwal, mwezi wa 11 Dhilqaada au Dhilqida, fungo pili huo, mwezi wa 12 ni Dhilhijja. Kwa hiyo hii ndiyo miezi yetu ya Kiislamu sisi Waislamu. Sasa hapa Imamu Nawawi amezaliwa katika mwezi wa Muharram, na maana ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tunasema mfungo nne, ambayo ni mwaka 631 Hijiria, yani tangu alipokuwa amehama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alizaliwa katika qaryatun Nawa, katika kijiji cha Nawa, min abawaini salihaini, kutoka kwa wazazi wawili wema. Baba alikuwa katika watu wema, baba yake Imamu Nawawi ambaye ni Mzee Sharaf, na mama naye alikuwa ni mwanamke mwema. Tutakuja kumwona mama yake namna gani alivyokuwa akimshughulikia huyu Imamu Nawawi mpaka akaja kuwa katika daraja hii. Imamu Nawawi walamma balagha al-ashirata min umrihi, Imamu Nawawi rahimahullah alipofikia umri wa miaka 10, badaa fi hifdhi al-Quran, akaanzishwa kuhifadhi Quran, akaanzishwa kuhifadhishwa Quran, wa qira'at al-fiqhi, na akaanza kusoma fiqhi ala baadhi ahli al-ilm, kwa mashekhe waliokuwepo pale Damascus. Akawa anasoma pale Nawa, na anakwenda Hauran, anakwenda Damascus, anasoma pale somo la fiqhi na huko anahifadhi hadi Quran. Wasadafa an marra bitilka alqarya, akawa amepita katika ule mji aliozaliwa Imamu Nawawi, mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Yasin ibn Yusuf al-Marakishi au al-Murakishi kutoka Morocco. Akapita pale kwao Imamu Nawawi, alipita pale mjini. Alipopita pale, faraa sibyana yukrihunahu ala al-la'ib, akawakuta watoto Imam Sheikh Yasin rahimahullah ibn Yusuf al-Marakishi, faraa sibyan, akawakuta watoto pale alikozaliwa Nawawi, yukrihunahu, wanamlazimisha Imamu Nawawi ala al-la'ib, acheze nao, wa huwa yahrubu minhum, na anawakimbia. Wenzake wanataka wacheze cheze naye, Sheikh anapita mtaani, wenzake wanataka wacheze naye, Imamu Nawawi anawakimbia. Wayabki, na alikuwa analia, liikrahihim, kwa sababu wanamlazimisha kucheza. Wayaqra'u alquran, yeye alikuwa anasoma Qur'ani pale barabarani na wenzake.
Fadhahaba ila walidihi, huyu Sheikh Yasin Ibn Yusuf al-Marakishi akaenda kwa baba yake Imamu Nawawi, wanasahahu, akamnasihi an yufrighahu litalabi lilmi, akaambia huyu mwanao nimemkuta yuko na wenzake pale wanamlazimisha acheze, hataki kucheza, hataki tena, analia, lakini yeye amekaa pale ameshika msahafu tu, wenzake wanacheza, yeye anashika Qur'ani. Sasa mimi ninakushauri, akaambia fanasahahu an yufrighahu litalabi lilm, akamshauri baba yake kwamba huyu mweke sehemu maalum ya kusoma, anatakiwa asome. Fastajaba lahu, akamuitikia wito shekhe, akamwambia sawa shekhe, nimekubali ushauri wako. Wa fi sana, mwaka 649, amezaliwa mwaka 300, samahani, amezaliwa mwaka 631. Mwaka 649 kadima maa abihi ila Dimashq, alikwenda na baba yake Damascus, listikmali tahsilahu alilmi, ili kuweza kukamilisha kujisomea, yani kusoma fi madrasat Darul Hadith, akaenda kusoma katika Darul Hadith, ina maana amehama mjini kwao pale. Wasakana almadrasata arrawahiya, akawa ameishi katika madrasa arrawahiya, ambayo hii madrasa mulasiqatun lilmasjid alumawi, ndiyo imeungana na ukuta na Masjid al-Umawi min jihati sharqi, upande wa mashariki. Ina maana alimpeleka kama vile boarding. Wa fi am, mwaka 651 hajja maa abihi, alikwenda kuhiji Imamu Nawawi na baba yake, walikwenda hija pamoja mwaka 651. Thumma rajaa ila Dimashq, kisha akawa amerudi baada ya haji kurudi Dimashq na baba yake. Huyo ni Imamu Nawawi rahimahullah. Baba amempeleka mtoto kwenda kusoma, amekaa kule, lakini hatimaye akamchukua ili aende naye kwenda kufanya ibada ya haji. Hapa tunapata fundisho, wazazi wenzangu, na wanasihi mimi kama shekhe, kwa wale Waislamu ambao mna uwezo, mnawasomesha watoto wenu katika ada kubwa. Maanake kuna shule nyingine unakuta ada shilingi milioni 10, milioni 5, na kuna mashallah wazazi wanatoa, ni vizuri sana, lakini wale watoto huwa wanakuwa likizo. Unamkuta mzazi anamtoa mtoto anampeleka Dubai, anamchukua mtoto anampeleka sijui kumpeleka katika European country, ama anampeleka katika mbuga za wanyama. Kwenda kufanya nini? Ni kipindi ambacho mtoto wakati wa likizo, tafuta taasisi ya haji ama umra, wapeleke wanao umra, waende wakafanye umra. Wakifika Makka wafanye umra yao, na kabla ya kwenda Makka, ina maana watakuwa wameshapata semina kwa shekhe, atawaelekeza umra ni nini ni nini. Baada ya hapo, wewe baba na wanao na mkeo mnakwenda mnafanya umra, kimaliza siku mtakazokuwepo pale Makka, mnaswali katika msikiti wa Makka. Maanake swala moja katika msikiti wa Makka ni 100,000. Haya, wanao mnaweza kwenda katika maeneo ya historia. Unajenga historia katika maisha ya watoto wako. Wazazi wa Kiislamu mnathamini sana kuwapeleka watoto wenu kwenda kufanya shopping katika mall. Mimi si wakatazi, ni neema Mungu amekupa, lakini kumbuka wewe unaondoka, watoto wako wanakusemaje? Sema baba, ingelikuwa kipindi hiki tungekwenda kwenye mall, tungefanya hivi, tungefanya hivi. Lakini watoto wako wanakukumbuka, baba alitupeleka Maka na mama, baba na mama walitupeleka Madina kwa Rasulullah, tukaenda kupaona alipozikwa Rasulullah. Baba na mama walitupeleka Jabal Hira, walitupeleka Arafa, walitupeleka Muzdalifa. Yani hii ni historia ambayo ni njema duniani. Sasa huu ni ushauri ambao mimi ninautoa, ndivyo alivyofanya baba yake Imamu Nawawi rahimahullah. Angalia, amekwenda kumchukua kule mtoto ambako alikuwa amemwacha kule shuleni kwake, akaondoka naye akaenda kahiji, kisha akawa amebrudisha. Huyo ni Imamu Nawawi rahimahullah. Ina maana Imamu Nawawi amehiji na baba yake mwaka 651 Hijiria. Hayatuhu alilmiya, maisha yake ya kielimu. Angalia, leo ni mwaka 1442. Leo ni mwaka 1442. Tunasoma maisha ya Imamu Nawawi, mtu ambaye amezaliwa mwaka 631.
kwamba haya ndiyo aliyokuwa nayo na baba yake alimfanyia hivi. Kwa nini na wewe Muislamu usibakie katika historia kwamba yule bwana mashallah, kwa watoto wake ilikuwa hivi, alikuwa hivi. Hayatuhu alilmiya, maisha yake kielimu ilikuwaje? Mwaka 665 nini kilichotokea baada ya kuwa ameshasoma? Kwa sababu mwaka 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Baada ya kurudi haji, akarudi chuo, baada ya miaka 15 akawa ndiyo shekhe, yani mwalimu mkuu wa Darul Hadith, akawa ndiyo anawasomesha mashekhe katika Darul Hadith na tadrisi. Angalia, bado kijana mdogo sana, umri wake wakati ulikuwa ni miaka 34. Subhanallah, miaka 34. Na akabakia hapo kuwa mwalimu mkuu wa hicho chuo Darul Hadith hata tuwufia, mpaka akawa amefariki rahimahullah. Imamu Nawawi alipofika Damascus alikuwa na mambo matatu tofauti aliyoyafanya. Jambo la kwanza, aljiddu fi talabi lilmi watahsilu fi awali nashatihi wa fi shababi. Aliongeza juhudi ya kujisomea na akautumia ujana wake katika kujisomea. Imamu Nawawi. Je, mimi na wewe tumefanya nini? Ikawa Imamu Nawawi katika watu ambao wanaotajwa sana, ina maana ni mtoto wa nje ya Damascus, lakini akawa anatajwa sana. Miaka 34 bado kijana, lakini leo miaka 34 baadhi ya sisi wengine unamkuta mtu kishazeeka, kachoka kabisa, miaka 30 amechoka. Sababu ya nini? Sababu ya madhambi. Tunautumia umri wetu vibaya, umri tunautumia vibaya sana sana sana. Imamu Nawawi rahimahullah, kuna kitabu katika fiqh, waqad hafidha tanbiha fi 4 ashhuri wa nisf, alihifadhi kitabu cha tambihi miezi 4 na nusu kikakaa kichwani. Wa hafidha ruba alibadat, na akawa amehifadhi robo ya ibada min almuhadhab, katika muhadhab fi baqi sana, mwaka mwingine. Rahimahullah. Bwana mkubwa huyu kiasi ambacho alitokea kupendwa na shekhe wake alikuwa anaitwa Abu Ishaq, Abu Ibrahim Ishaq ibn Ahmad al-Maghribi, faja'alahu muida ad-dars fi halaqati. Kwa sababu ya ile juhudi aliyokuwa nayo akamchagua Imamu Nawawi, akaambia yani kabla ya kusomesha yeye ndio anaanza kusoma kwanza. Imamu Nawawi soma somo la leo, anasoma lote, wenzake wote wanamsikiliza, halafu shekhe ndio anaanza kufafanua, na mwishoni anapomaliza anamwambia Imamu Nawawi arudie tena, kwa sababu alimuona ni kijana mwenye juhudi sana. Hili ni jambo la kwanza alibadilika nalo alipofika Damascus. Jambo la pili, saatu ilmihi wa thaqafatihi, elimu yake iliongezeka zaidi. Jambo la tatu, ghazaratu intaji, yani aliongeza uzalishaji wa akili na kiroho na kiutendaji. Kwa sababu gani? Mwaka 660 i'tana bitalifi, alijishughulisha na utungaji, na maana ameanza kutunga vitabu mwaka 660. Wakati huo ana miaka 30 ameshaanza kutunga vitabu rahimahullah. Na Mwenyezi Mungu alimpa baraka katika umri wake, tofauti na mimi umri wangu mpaka sasa sijaweza hata kutunga kitabu cha karatasi 3. Wa kulaumiwa ni nani? Siwezi kumlaumu mtu yoyote. Wa kulaumiwa ni nafsi yangu mwenyewe, uzembe wangu, uvivu wangu, kujishughulisha na mambo ambayo si muhimu katika mustakbali wa maisha yangu. Imamu Nawawi rahimahullah, subhanallah, katika moja ya vitabu vikubwa alivyovitunga alivisherehesha, kwanza Sahihu Muslim ameisherehesha Sahih Muslim ya Imamu Nawawi rahimahullah kwa mkono wake. Wakati huo bado mtoto ana miaka 34, 35. Imamu Nawawi, ipo sherehe ya Imamu Nawawi rahimahullah, Sahih Muslim. Kitabu kingine Walmajmuu Sharhu Almuhadhab. Kuna kitabu cha kifiqhi cha Kishafi kinaitwa Majmuu, kinaitwa Almuhadhab, cha mwandishi Abu Ishaq Ash-Shirazi rahimahullah. Imamu Nawawi amekisherehesha hichi Almuhadhab juzuu 20. Kopi nilionayo mimi ni juzuu 20, mijaladi 20, volume 20. Unajiuliza swali, subhanallah, bwana mkubwa huyu alikula saa ngapi? Alilala saa ngapi? Alikwenda maskani kijiweni kutia stori saa ngapi? Ndio maana alishughulika na kazi ya Mungu. Mimi bado sijaifanya hii kazi, bado. Subhanallah. Pia vile vile Riyadhu Salihin. Riyadhu Salihin ina hadithi 1898. Bwana mkubwa huyu Riyadhu Salihin ameandika hadithi kutoka katika vitabu mbalimbali vya hadithi na kuna ayati. Hadithi 1898 Riyadhu Salihin. Mimi bado sijafika huko. Nilichofanikiwa alhamdulillah katika maisha yangu mpaka leo, Riyadhu Salihina nimefanikiwa kuifundisha mara tatu na kuihitimisha mara tatu, alhamdulillah. Na hivi sasa nairudia mara nne na darasa la kina mama Magomeni pale Mwembe Chai kwa Bwana Khamis Costa, na darasa la kina mama kila Jumatatu na Jumanne nasoma baada ya salati al-asr na tafsiri ya Quran. Hivi sasa tupo katika Suratul Baqara, yani ndio mara nne nataka nihitimishe tena. Haya, kitabu kingine Wal Adhkar, kitabu cha Adhkar ambacho kimeshughulika na fadhila za nyiradi, Imamu Nawawi rahimahullah. Halafu Tahdhibu al-Asma wal Lughat, kopi nyingine zipo volume 2, kopi nyingine ni volume 1, kopi nyingine ni volume ni juzuu zaidi ya 3. Kitabu kingine Wal Arba'in an-Nawawi, kitabu cha Arba'in an-Nawawi ambacho tutakisoma, ambacho ndio kitabu chetu, na ndio maana hatuwezi kusoma kitabu cha Arba'ina, kwanza tumsome mwenyewe ni nani, tumjue. Ndio maana mashekhe waliokuwa wanatufundisha Jamia Islamia walikuwa wanatuambia hivi, wanatushauri, ni kosa la kielimu kuanza kukisoma kitabu kabla hujasoma utangulizi wa mwandishi. Huu ndio usomaji. Ukaingia katikati tu ya kitabu hapo ukaanza kutoa masala, ukaanza kueleza, hapana. Huu unaitwa usomaji dokozi ama usomaji ushabiki, usomaji muhemuko. Unasoma kwanza angalau kwa muhtasari, umsome historia yake yule mwandishi. Imamu Nawawi rahimahullah, kitabu kingine Walminhaju fil Fiqhi, ana vitabu vingi sana rahimahullah, ameweza kuvitunga bwana mkubwa huyu. Bwana mkubwa huyu, akhlaquhu wa sifatuhu, tabia zake alizokuwa nazo na wasifu wake. Wanasema hivi wanachuoni, ajmaa ashabu kutub tarajum, wamekubaliana baada ya kumfuatilia na kumsoma Imamu Nawawi, anna Nawawi, hakika Imamu Nawawi kana ra'san fi zuhdi, alikuwa ni mfano katika mambo ya zuhudi, wa qudwatun fil wara, na alikuwa ni kigezo chema katika mambo ya uchamungu, wa adimu nadhir fi munasahati al-ahkam, fi munasahati al-hukam wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Na huyu bwana alikuwa mara nyingi akipenda kuwashauri viongozi wa nchi wakati ule, akikutana nao viongozi wa nchi, yeye kama sheikh alikuwa anawanasihi mambo mema, fanya hili kiongozi, fanya hili, Mungu atakupenda na raia zako watakupenda. Hakutaka kupata kiki kwa viongozi wala kupata chochote. Aliwashauri kosa ambalo wamelifanya, naambia hilo ni kosa, acha. Na viongozi walikuwa wanakubali, kwamba hili ni kosa, kwa sababu anaoneshwa. Haya, je, wewe na mimi tuko tayari kuongozwa hili? Umekosea kweli na uambie kweli umekosea, utakubali? Kama hujaanza kuleta bifu kwa yule aliyekwambia wewe unaambia mimi nimekosea, wewe ni nani? Hunijui mimi ni nani? Wewe si mwanadamu tu, leo na kesho unakufa. Kwani wewe ni nani? Wako wangapi? Wapo wangapi? Falyanzuri linsanu ila taami. Mtu mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, man ana, mimi ni nani? Ni mtu ambaye kidogo alikuwa na madaraka, anamuuliza mtu wa chini, man ana, mimi ni nani? Akaambia, ayuha sayyid, ewe mheshimiwa, anta mithlu qawlihi ta'ala, wewe ni mfano maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema falyanzur linsanu ila taamihi, atazame mwanadamu chakula chake. Tazama chakula chako, unakula chakula, unakunywa chakula, baadaye kutoka kwenye chakula kinakuwa nini? Basi ndivyo ulivyo mwanadamu, kinatoka kinatoa harufu mbaya. Ndivyo alivyokuwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu usiringe sana, usijisikie daraja yoyote utakavyokuwa, uwezo wote utakaokuwa nao, madaraka yote utakayokuwa nayo, mashuhuri utakaokuwa nao, wewe ila taamihi, unakula chakula kinanukia vizuri, baadaye kinatoa harufu mbaya. Mwanadamu anatakiwa awe ni wa kawaida. Tusimame hapa kwa ajili ya kupata naam. Kwa hiyo huyu ni Imamu Nawawi, sehemu ya kwanza ambayo tumeimaliza. Tumemwangalia Imamu Nawawi namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyompa neema. Kwa leo tusimame hapa sehemu ya kwanza, kisha tutamwangalia Imamu Nawawi rahimahullah namna alivyokuwa alikijali vipi chakula. Je, ni kama mimi na wewe? Tutamwangalia Imamu Nawawi katika historia yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.